Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mazizini Zanzibar, Katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema kauli hiyo iliyotolewa na katibu wa Shura ya Maimamu Tanzania Sheikh Issa Ponda hawakubaliani nayo.
Sasa napenda ifahamike kwamba ofisi ya Mufti wa Zanzibar, ambayo ndiyo chombo kilichoundwa kisheria kusimamia mambo mengi ya Waislamu hapa Zanzibar, haitambui makubaliano hayo. Katika statement yake kule alisema kwamba sisi kama Waislamu tumekubaliana. Ofisi ya Mufti wa Zanzibar haitambui makubaliano haya na wala haiyakubali yote aliyoyasema Sheikh Ponda kwa 100%.
Hata hivyo, Sheikh Khalid amebainisha kuwa msemaji wa Waislamu Tanzania ni Mufti Mkuu ambaye ni Sheikh Abubakar Zubeir. Hivyo amewaomba Waislamu kuipuuza kauli hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, napenda niseme kuwa Sheikh Issa Ponda si msemaji wa Waislamu Tanzania. Hii ni nukta muhimu sana ifahamike. Sema kwamba sisi kama Waislamu tumekubaliana, sisi kama nani, wewe kama nani? Sheikh Issa Ponda si msemaji wa Waislamu Tanzania na wala si msemaji wetu sisi kama Waislamu. Msemaji wa Waislamu Tanzania ni Mufti Mkuu wa Tanzania Bara Sheikh Abubakar Zuberi, na hapa Zanzibar msemaji wa Waislamu Zanzibar ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, na wala sio Sheikh Issa Ponda.
Amewasisitiza viongozi wa dini kuacha tabia ya kutoa kauli za kisiasa na badala yake kuhubiri amani, utulivu na mshikamano kwa Waislamu.
Na nitoe wito na niwashauri kwamba viongozi wa dini na mashehe na watu wote kwa ujumla ni vyema wakafuata taratibu na maelekezo ya vitabu vya dini zao. Dini hazituelekezi hivi. Isije kuwa unazungumza dini halafu kumbe ndani yake una mambo mengine ambayo unayoeleza. Unakwenda katika jukwaa la siasa halafu unaleta habari za dini. Huwezi kuwagawa wananchi katika misingi ya kidini ukatumia dini kwamba ndio mgongo wa kuwagawa watu wengine. Na viongozi wa dini haipaswi kujihusisha katika mambo kama haya, lakini kubaki katika dini halafu ukawa unawazungumzia watu mambo ambayo sisi siku zote hapa tunahubiri amani, tunahubiri utulivu, tunahubiri mshikamano, tunahubiri umoja, tunahubiri mapenzi, na hiyo ndiyo taratibu za dini zetu zote zinavyotuongoza. Watu wote waishi kwa pamoja.
Wakati huo huo, afisi ya Mufti Zanzibar imewataka walimu wa madarasa za Qur'an kuzifunga kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 2 ya mwezi Novemba ili kupisha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 ya mwezi huu.
Kwa maana itakuwa ni siku ya Jumapili ya wiki hii, wanafunzi wote wataanza kupumzika kuanzia tarehe 25. Kwa maana mwisho wa kwenda huko madrasa ni tarehe ngapi? 24, siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kuanzia tarehe hiyo unaweza ukaiona kwa iko mbali, lakini tarehe 25, kwa maana mwisho ni tarehe 24, wanaweza ikawa ndio tarehe ambayo watapumzika kwa kipindi cha wiki moja ili kutoa nafasi kwa shughuli za uchaguzi wa nchi yetu, kwa sababu uchaguzi ni jambo kubwa sana na linahitaji kwamba hali ya utulivu na salama na amani. Sasa sisi jukumu letu kutoa hii taarifa kwamba okay, sawa, wanafunzi wache wapumzike, lakini kazi iliyobakia ya pili ni kwa wazazi wenyewe na kwa walezi kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaendelea kubaki nyumbani.
Sambamba na hayo, Sheikh Khalid amewaomba maimamu, masheikh na makhatibu kuitumia siku ya Ijumaa ya wiki hii kuiombea amani nchi na utulivu katika kipindi hiki cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu. Yahya Said, ZCTV Habari.